Unatoka katika familia ya aina gani?
Kayumba, mimi naitwa Ismail Juma Muhammad Shaweji Mandoti.
Mm. Mm. Yeah.
Katika familia yetu naweza kusema kwamba mimi ndo mtu ambaye, yani katika ukoo wetu naweza kusema mimi ndo mtu ambaye nimekuwa maarufu wa kwanza kabisa.
Wewe ndio umekuwa maarufu na ni mwanamuziki pekee ama kuna wanamuziki wengine kwenye historia
Kabisa. Na ni mwanamuziki pekee. Wapo wengine kwa sasa hivi wanaibuka ibuka sababu wameona Kayumba hivyo na wapo.
wanakuja nyuma?
Ya, wapo ya, lakini naweza kusema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kwa msanii na kufika hapa nilipofika. Lakini pia nimetoka katika familia ya hali ya chini sana. Ilifika hatua mimi mzee wangu alikuwa tunaishi katika sehemu ya mtu, yani tulikuwa tunakaa kwa mtu ametuhifadhi tu mimi na mzee wangu. So ilikuwa ni moment ngumu sana. Yani tulikuwa katika hali ambayo naweza kusema sio nzuri kifamilia, yani kifamilia, sababu mzee alikuwa na watoto, mimi wa kwanza, lakini kwa watoto wengine pia tunakaa sehemu na hiyo sehemu pia huyo mtu ambaye alotuhifadhi kama mimi nilikuwa namuita kama baba mkubwa pia na familia yake, so kulikuwa kuna changamoto kubwa sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm. Yeah. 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 Uh-huh. Na changamoto ipo unaikumbuka ambayo mlikuwa mnapitia kiasi kwamba unaona da, sijui kama kuna future hapa?
Changamoto nyingi sana, kulala njaa.
Kitu gani unakumbuka? Mm.
Unajua kuna zile vyakula vya kengele unavijua kama mtoto Kiswahili unaelewa vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, sure, nakuelewa.
Vyakula vya kengele ni kwamba ikifika muda fulani wewe kama hujatokea msosi umekupita huo.
Mm.
Sababu familia ilikuwa yani tunaishi familia wengi, kwa maana kwamba wewe ukiwa haupo na lako halipo.
Aha.
So vitu kama hivyo. So mimi nilikuwa napenda mziki, labda nimeenda katika mazoezi, kufanya mazoezi, nikirudi nakuta watu washapiga. Kwa maana inabidi ulale tu. Haina jinsi.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo na vitu vingi sana tumepitia. Nimepitia vitu vingi, ilinilazimu mdogo lakini kufanya biashara imradi familia yangu pia ipate riziki kupitia mimi. Kwa nimepitia vitu vingi sana. Nimefanya biashara, nimeuza viatu sana pale Manzese, nikaja nikauza madera hivyo. So nimepitia vitu vingi sana kutokana na hali yangu niliyotoka.
Kwa
Yeah.
wateja wako wanakukumbuka wa Madela?
Labda baba kwa nusu usiangalie kuulizia.
Wanaweza kanikumbuka kwa sababu kipindi kile Manzese pale mtoto nilikuwa peke yangu, afu nilikuwa nauza biashara ni mimi tu peke yangu mtoto. Yaani nilikuwa dogo afu nilikuwa ndo nakomaa yani.
Eh.
So kwa watu ambao labda wana kumbukumbu wanaweza kanikumbuka nilikuwa navaa kabisa madera mimi
Yeah.
Sasa mzee baba.
nauza. Yaani mimi navaa kabisa madera ile nasimama nauza.
Umevaa dela unauza.
Kabisa yani napiga debe.
Ah.
So
Sasa mzee baba umeona madela tu. Mbona vipi hicho kingine alichosema kwa nusu?
hajaona viatu.
Viatu.
Ah, ah. Najaribu unajua najaribu kupiga picha Kayumba huyu kavaa dela. Kayumba video za South Africa kavaa dela. Unajua eh?
Acha, acha.
Kidoncheda ile unaitisha ile na kispika chako nini?
So unaonaga wengine
Mm.
Speaker kaka,
wanavaa mpaka zile sidiria zile.
Eh.
speaker.
Kipindi hicho ilikuwa bado bado.
Speaker kaka.
Eh.
Piga voko, unapiga voko yani.
Hebu
Unajua wanataka kusema hebu ajaribu eh?
Hebu jaribu.
eh.
Unapiga voko yenyewe kabisa kwamba
Eh.
Sasa unaonaga wale wengine wanavaa mpaka sidiria wale wanauzaga nani.
Eh. Eh.
Maisha na changamoto kubwa sana.
Eh.